Usiku mmoja unaweza kubadilisha maisha yako. Katika usiku huu wa siku ya 4 ya maombi yetu ya moto, nataka tuingie katika somo lenye uzito wa kiroho linalosema usiku mmoja unaweza kubadilisha maisha yako. Mungu wetu sio wa kusubiri miezi au miaka kufanya jambo. Wakati mwingine huhitaji tu dakika moja ya mbingu kugusa ardhi yako na kila kitu kubadilika. Katika kitabu cha Esteri 6, tunaona usiku mmoja ambao mfalme alinyimwa usingizi. Si kwa sababu ya kelele au shida za kifalme, bali kwa sababu Mungu aliamua kuingilia kati. Mungu akamletea mfalme kumbukumbu ya Mordekai aliyekuwa amesahaulika, mtu ambaye kwa miaka alikuwa amefanya jambo la maana, lakini hakutuzwa. Mungu huyo huyo yupo nasi usiku huu. Mungu huyo bado huingilia kati usiku, bado hubadilisha hadithi za waliochoka, waliokata tamaa, walioumizwa, walioporwa na wale walioonekana kama wamemalizwa. Huu ni usiku wa Mungu kuinua waliodharauliwa, kuponya waliovunjika moyo na kufungua milango ya waliokwama. Usiku huu ni wa mwangaza mpya. Naomba tuingie katika maombi makuu kwa unyenyekevu wa moyo, tukiwa tumefunga milango ya kelele za dunia na kufungua masikio ya rohoni. Baba wa mbinguni, Mungu wa miujiza isiyoelezeka, tunakushukuru kwa siku ya leo na kwa maombi yaliyotangulia. Tunakushukuru kwa ushuhuda na nguvu zako zilizoonekana tangu siku ya kwanza ya maombi haya ya moto. Tunakushukuru kwa kila mlango ulioufunga ili utulinde na kila mlango ulioufungua ili utubariki. Tunakushukuru kwa njia zako zisizoeleweka lakini zenye mwisho wa ushindi. Tunaungana leo kama familia ya kiroho kutoka kila kona ya taifa na mataifa mengine, tukiwa na kiu ya kuona mkono wako ukishuka juu yetu tena. Tunakuja mbele zako tukikiri makosa yetu, tukijinyenyekeza, tukilia kwa mioyo ya toba. E Baba, tusamehe. Tujalie neema ya kuendelea mbele na roho iliyo safi. Usiku huu tunaliweka taifa la ndoa mikononi mwako. Tunayaombea mahusiano, ndoa zilizojengwa juu ya mchanga wa tamaa zikasimame tena juu ya mwamba wa upendo wa Kristo. Tunawaombea waume waliokengeuka, wake waliokata tamaa, watoto wanaoteseka kwenye migogoro ya wazazi. Tunatangaza urejesho. Tunakatisha mawasiliano yote ya kishetani ndani ya ndoa. Tunavunja kila madhabahu ya kuvunja ndoa, kila laana ya kinyumbani, kila historia ya kifamilia inayorudia talaka, ugomvi na upweke wa ndani. E Baba, rekebisha kila doa lisiloonekana kwa macho ya kawaida. Tunaombea wale walioko katika mahusiano bila mwelekeo, walioteseka kwenye mapenzi yasiyo ya haki, waliotumiwa na kuachwa. Tunaomba uponyaji wa kina. Tufundishe upya maana ya upendo, heshima na uaminifu. Tufundishe kutambua uongo wa adui na kusimama katika ukweli wa neno lako. Tunakuja pia mbele zako kwa uchumi wa watu wako. Baba, umetazama mioyo iliyojaa bidii lakini haina matokeo. Umeona mikono inayofanya kazi mchana kutwa lakini haina kilichobaki. Tunaomba, e Mungu, fungua milango ya mbinguni ya baraka. Fungua maarifa mapya ya kiuchumi. Weka mbegu ya mafanikio ndani ya akili zetu. Toa mawazo ya kipekee kwa kilimo, biashara, ujasiriamali na fursa nyinginezo. Weka neema juu ya watu wako kuwa waaminifu, waadilifu na wenye maono makubwa. Tuvuse kutoka kiwango cha chakula cha kila siku hadi kuwa chanzo cha wengine. Tufanye baraka, si ombaomba. Bwana, tunawaombea pia wafanyabiashara waliokwama, waliopigwa vita katika soko, walioporewa wateja na walioshushwa kwa hila. Tunaomba urejesho wa heshima yao, wateja wao na hadhi yao kibiashara. Fungua mirija mipya ya mapato, subiri ajira walizokosa na uwape biashara za kutosha. Tunaomba neema ya uvumilivu, usafi wa dhamira na nguvu ya kusimama imara hata katikati ya dhoruba. E Baba, tunakuomba pia kwa wale walioko wagonjwa kiroho na kisaikolojia, magonjwa wa ndani, Waliojificha kwenye tabasamu bandia lakini wanalia mioyoni mwao. Waguse, watie moyo, waponyeshe ndani na nje. Acha moto wa Roho Mtakatifu uwafikie hata katika vyumba vyao vya faragha. Ulete mwangaza mahali panapokuwa na giza. Wape tumaini jipya, furaha jipya, kusudi jipya. Katika jina la Yesu, tunavunja kila madhabahu ya kukataliwa, laana ya kurudi nyuma, roho ya upweke, vizuizi vya kimaisha, vifungo vya kishetani na kila mtego wa adui uliowekwa kwa siri. Tunatangaza usiku huu kuna mabadiliko. Usiku huu kuna miujiza. Usiku huu kuna habari mpya. Na tutakaposimama kesho, tutasimama na ushuhuda mpya tukisema, Mungu wetu alikuja na hadithi yetu ikabadilika. Twaomba haya yote kwa imani, kwa machozi ya shukurani, kwa tumaini lililojengwa kwenye mwamba wa milele, Yesu Kristo. Amin.